Jana wakati tunakupigia simu kwa ajili ya kuconfirm hii interview, like ulikuwa unatumika zaidi ya masaa 3, simu yako inatumika, sio? Hivi zile simu zinakuwa gani za watu gani?
Watu wa kazi tu na wa interview.
Ah, sio kweli. Yaani wawe watu mpaka saa 7 usiku watu wa kazi na wa interview saa 7 usiku. Zinduna, hebu kuwa serious kidogo. Zile simu za saa 7 usiku masaa 3, kwa sababu ulikuwa unatumika almost kuanzia saa 4 umekuja kuwa free kama saa 8. Tunakupata kufahamu ilikuwa ni kwenye saa 8:30. Zile ni simu za kazi zile.
Wale watu kutoka USA.
Unadanga pale USA.
Sina danga, ila sasa nahisi wanakuja kuja.
Wanakuja.
Wanakuja kuja eh.
Ni kipi ambacho kinakukera sana kwa hawa vijana wa mjini, hawa mabishoo wa sasa hivi?
Bado hawajanikera kwa sababu yani mimi siwafuatiliagi sana. Kwa hiyo mimi bado hawajanikera. Kwa hiyo sijajua wao wanakera kwa kutumia vitu gani.
Kuna yule mwamba ambaye ulikuwa una date naye shule, alafu ulivyoanza kuwa na dina kidogo ukamkataa. Ndio maana analalamika sana akikaa vijiweni na wenzake. Hivi mara ya mwisho yule amekupigia simu lini?
Sijai kudate na mtu shule.
Ah, wewe Zinduna, unaona sasa unavyozingua. Yaani mkianzaga kuwa na majina kidogo tu mnaanza kuzingua. Yaani ionekane kama wewe bana umezaliwa ukiwa star kwamba hujawahi. Kuna yule mshikaji kwa vile sasa hivi anakula miogo, anashindia miogo kachumbari, unasema hujawahi kuwa naye. Kuna yule jamaa yako yule analalamika sana vijiweni akikaa na washikaji. Sometime anawaonyesha zile picha zenu za zamani. Bana, huyu demu alikuwa wangu na vitu kama hivyo. Akupigii pigii simu siku hizi? Maana kuna kipindi nasikia mpaka ulikuwa una mind unamwambia wewe acha kutafuta kiki kupitia kwangu, unanizalilisha sijui vitu gani. Sasa anakudhalilisha vipi wakati alikuwa ni mtu wako? Bado anakupigia pigia simu na akipiga simu unapokea au bado unapunja vile
We bwana we naye mbea. Mimi nakwambia sijai kuwa na mtu shule.
Zinduna naye. Unajua usitake mimi niongee ya rohoni ujue. Alafu mimi yule mshikaji mpaka namba yake ninayo. Na mara ya mwisho kuna siku alitaka tuje wote. Nikamwambia hapana, sisi kama watu wa media bana, maadili yetu hayaruhusu hivi. Kanambia bro, mimi twende nikatoe uthibitisho niwaambie Watanzania kwamba huyu alikuwa mtu wangu, lakini alipopata jibu. Tena jamaa analalamika. Lalamiko lake kubwa anasema anakutuhumu wewe una mahusiano na Clam. Na anasema Clam alishawahi kumpiga biti mpaka akamtishia kwamba ukiendelea kuleta leta mambo yako nitakuchukulia hatua, utanijua mimi ni nani. Yule jamaa inaonekana mnamtishia sana. Alafu leo unakataa. Ugomvi wake yeye na Clam umefikia wapi kuhusu wewe?
Huyu atakuwa kanifananisha. Na huo ugomvi na Clam mimi siujui. Hajanishirikisha basi huyo Clam mimi katika huo ugomvi.
No, anasema kuna siku alikupigia simu alafu ikapokelewa na Clam. Clam akamwambia bana, acha kumfatafata huyu binti, nitakuonyesha mimi ni nani hapa mjini. Hivi mpaka Clam anafikia hatua anashika simu yako, anapokea simu za wanaume ambao wanatafuta. Ni kuna mahusiano gani kati ya wewe na Clam mbali ya kazi?
Mimi jamani sina mahusiano na Clam ya kimapenzi. Mahusiano yetu kwenye kazi tu.
Kwenye Penzi la Mzimu mle ulideka sana mle ndani, na kuna simu fulani zinaonyesha, ujue kwa watu ambao sisi ni malejendari katika hizo category za mahusiano. Yaani mimi nikiangalia tu watu hata kama mnafanya kazi, ukiangalia unaona hapa kuna mapenzi hapa. Kuna moment moja hivi sitotaka kuiongea hapa kwa sababu ya heshima tuliyokuwa nayo mimi na Clam, ibaki tu hivyo, sitoiongea. Sitotoa hiyo kodi kila mtu akaijua. Najua zile. Lakini zinaonyesha kabisa kama kuna kitu kati yenu. Na ndio maana mshikaji anakuwa na mind sometimes watu wakipigia simu anapokea yeye afa na watu wa uongo. Waliingia katika mtafaruku na huyo jamaa. Hivi zinapokuwa zinatokea moment za namna hiyo, wewe huwa unajisikiaje? Yaani unaona mtu ambaye unafanya naye kazi, it's like your boss na vitu kama hivyo, anagombana tena na maex zako, anagombana na watu ambao sometimes unakutana nao, una mahusiano nao huku nje. Huwa unajisikiaje yani situation kama hiyo?
Mimi mwenzako hata sijui nikujibu nini. Nimekwambia mimi hayo mambo siyajui. Kwanza uongo huo utakuwa. Yaani hayo maneno maneno tu ya watu ya chini chini.
Ni vitu ambavyo vipo. Yaani wewe utasema ni maneno maneno ya watu kwa sababu hujue tatizo la wanawake nyinyi mpo tofauti na sisi wanaume. Ndio maana huwezi kukuta mwanamke mwenye akili timamu amepewa mimba na mwanaume chizi.
Ila ni kawaida tu kukuta mwanamke chizi amepewa mimba na mwanaume mwenye akili timamu. Yaani nyinyi ukishaanza kupata jina kidogo, hata wale watu uliokuwa una date nao wote unawaona mifugo. Ndio unachokisema wewe sasa hivi. Yaani unaona ukideclare public kwamba yule mtu ambaye bana mimi nilikuwaga naye anaendelea kusumbua, lakini nishaenda na mambo yangu na nini na nini, unaona kama utajizalaulisha, watu watasema ah, kumbe huyu alidate watu wa kawaida. Sio dhambi kusema uliwahi, yaani isionekane tu kwamba Zinduna eti umetoka kutoka umezaliwa wewe umedate na kina Marioo tu kina nani, hapana. Umepita pita hata huku Uswahilini kuna watu wameishi vizuri, au vipi?
Ndiyo, lakini uko shuleni ndio maana nimepakataa. Hakuna mtu wa shule ambaye nimewahi kudate naye. Ungeniambia mtaani.
Lakini Uswahilini hapa kuna jamaa ambaye tuliishi naye,
Na sio maeneo haya, ni mbali kidogo na hapo.
lakini ni mshikaji tu wa mtaani.
Yeah.
Mpaka sasa hivi yuko vipi yule jamaa?
Tushaachana.
Mshaachana au umemwacha?
Ah, tushaachana bwana.
Maana kuachana ni ile mnaliziana, yeye anasema bana basi na wewe unasema basi. Sasa wewe sasa hivi ulivyokuwa mtamu hivi, ulivyokuwa mrembo hivi, useme jamaa alikubali kuachana kweli au wewe ndio umemwacha?
Nimwache.
Sababu ya kumwacha
Msumbufu.
usumbufu au hana pesa? Hebu iweke sawa.
Msumbufu.
Yaani usumbufu wa aina gani?
Ana wivu sana.
Ukipigiwa simu anakunja.
Mm.
Pesa anatoa lakini show anasimamia fresh.
Eh, anatoa. Mm.
Sasa unamwacha vipi kama pesa anatoa na show anasimamia?
Na ana wivu sana. Mimi bora nifanye mambo yangu mengine nitakuja kuzipata pesa mwenyewe.
Hivi Zinduna, nikikwambia unipangie list ya waigizaji wa kike watatu ambao wewe unawakubali sana kibongo bongo. Tukienda kwa series, yani uniambie ambaye ni mkali zaidi namba 1, mkali zaidi namba 2 na mkali anayefuatia namba 3. Unaweza ukanipa list ya waigizaji gani wa kike?
Kwenye series kuna Mirimansi, kuna nani majina yananitoka mimi haya sifuatiliagi sana lakini nawapenda.
Huo ndo uvimbaji sasa. Yaani kwamba hata majina ya waigizaji wenzio huyajui.
Yaani mimi sifuatiliagi sana ila kuna Mirimansi, alafu kuna huyu wanamuita Mwadawa, jina lake Bistar. Alafu kuna Chiku.
Hao ndo watu ambao wewe unaona wanafanya poa na unawakubali sana.
Nawapenda sana.
Naomba unipe top 3 ya watu ambao unaona ni hamna kitu. Yaani wanafanya tu, wanafanya tu hiyo ni waigizaji, lakini ni kwa sababu wapo tu na huna uwezo wa kuambia acheni, lakini wewe unaona wanazingua, hamna chochote wanachokijua katika uigizaji. Top 3, yani watatu tu niambie, usiogope, hamna mtu anaweza kaku. Hiyo itakuwa umeondoa unafiki, yani hujafanya unafiki, imekuwa straight na ndio kitu kinatakiwa katika game.
Nisipate dhambi bwana, hakuna.
Hamna mtu ambaye wewe unaona anazingua huyu nikiatia maji.
Hapana, wanajitahidi sana.
Basi yule ambaye anajitahidi lakini sio kwa kiwango hiko, yani bado kuna vitu ambavyo unaviona kwake yeye anatakiwa aviboreshe kidogo. Watatu tu ambao unaweza uwe kama unawashauri watu watatu tu ambao wewe unaona uwezo wao kidogo, kuna vitu wanatakiwa viweke sawa.
Hamna bwana. Na ni force.
Sijakuforce. Hiyo ndo tunasaidiana. Ina maana wewe hutaki mtu aje akukosoa akwambie bana fanya hichi, fanya hichi, acha hichi.
Ikifikia hatua ya kukosolewa kuna vitu lazima nitakosea nikosolewe, lakini sasa mimi bado sijawaona vitu ambavyo wanavikosea.
Hivi unapokuaga kazi zako, labda mmefanya kazi imepanda mtandaoni kule, huwa unapita pita kuangalia comment za mashabiki wanasemaje kuhusu kazi?
Eh, napita.
Comment gani ambayo ulishaikuta afu ikakuumiza sana, yani mpaka ukaona da, mimi wa kuambiwa hivi? Ilikuwa ni comment ipi?
Mzimu unachungulia? Ndio hiyo.
Yani mtu anakuambia kwamba mzimu unachungulia. Ulichungulia nini?
Kuna sehemu ambayo kuna sini nahisi ni season ya 5 hivi. Nilikuwa naangalia mazungumzo ya babangu pamoja na Kram. Kwa hiyo nilikuwa nachungulia kwenye mti. Kwa hiyo sasa yule wale wa comment ndio wakasema huu mzimu gani unachungulia?
Ile ndio ilikukata.
Ilinikata sana.
Hakuna comment ambayo ulishawahi kukutana nayo labda mtu kakuataki, kakupa tabia ambayo huna, labda akasema haya tu wewe hivi na hivi, yani hujawahi kukutana na kitu kama hicho?
Hapana, sijawahi kukutana navyo.
Au kuposti picha hivi labda mtandaoni IG na nini, afu akapita mtu akajifanya anakujua Sana afu akakuprovoke hivi akatoa neno kali hivi lenye ukakasi.
Hapana, bado sijazoea.
Hivi ilishawahi kukutokea labda upo tu unakatiza mtaani, unakatiza sehemu afu ukakutana na mwanaume hivi ukamuona afu ukawa na hisia juu yake?
Sio kweli.
Ikitokea utafanya kitu gani?
Nitajua hapo hapo kikinitokea.
Unaweza kupata confidence ya kumtongoza mwanaume ambaye hajakuanza yeye afu umemuona amekuvutia?
Kwa kweli sijui, labda zije nguvu za kishetani, lakini siwezi.
Kwa mara ya kwanza mwanaume anapokwambia neno nakupenda na ukawa unaona kabisa ana vigezo vya kuwa na wewe, jibu gani la kwanza huwa linakuja ili usimfukuze akakata tamaa na ili usimfanye akuone kwamba wewe ni mwepesi maji mara moja maharage ya Mbeya?
Nitakufikiria.
Huwa unasema utawafikiria, alafu kwenye kumfikiria hapo kweli, yani unakuwaga unafikiria kitu gani sasa? Yani mtu kashakwambia kwamba nakupenda, wewe unamwambia utamfikiria, yani unaenda kufikiria kitu gani sasa?
Sina hata cha kufikiria mimi, naenda tu kuzugia zugia.
Alafu unakuwa unasubiri ni yeye akukumbushe, au wewe unaweza ukaona mbona huyu mtu amesubiri sana, ukapata ujasiri ule wa kumwambia bana, nimekufikiria lile swala, nimekukubalia. Hivi unaweza ukamkumbusha mtu ambaye anasubiri wewe umfikirie, ukamkumbusha kwamba nimekukubalia?
Hapana, mpaka anitafute mwenyewe. Akinitafuta ndo na mimi namwambia kwamba nimefikiria, nimekubali au nimekataa.
Ni mwanaume wa aina gani ambaye huwezi ukadate naye kabisa, hata kama ana hela kiasi gani? Yaani mwenye sifa zipi ambaye huwezi ukakubali abadan kuingia naye katika mahusiano?
Maswali gumu. Yaani mimi si kwa sababu sijui kujibu maswali kwa sababu bado mdogo.
Una udogo gani wewe bana? Ushavunja ungo na watu washaruka kabisa wewe. Udogo gani ulionao wewe Zinduna wewe? Udogo katika engo gani?
Sasa maswali yako makubwa.
Yaani ukubwa wake uko wapi? Acha mambo yako wewe, huna udogo wowote wewe. Watu wana wewe unaruka kabisa mageti huko, unaruka misamba kabisa huko, unasema mdogo kweli? Au unaniitia mimi na watazamaji wako pia unawaitia?
Hapana, hapana. Ila kweli maswali makubwa mengine bwana.
Mimi nimeuliza vipi? Mwanaume mwenye tabia zipi? Mwanaume wa aina ipi ambaye kamwe huwezi kudate naye hata angekuwa na pesa magunia 800 huwezi kuwa naye?
Mlevi.
Hivi dunia hii kuna mwanaume